Diana Simba, nimeamua kuomba nafasi ya uongozi kupitia ngazi ya mwenyekiti wa chama taifa. Nimeangalia vitu mbalimbali na nikimwangalia mwenyekiti wa tuliye naye sasa hivi profesa, yeye ni bingwa wa uchumi. Mimi nikaona yeye kwa kweli tunapaswa sasa tumwandae ili kusudi mwaka 2020 amsaidie Mheshimiwa Magufuli kuongoza jahazi hili akiwa yeye kama rais, ili aweze kurekebisha hali ya uchumi katika taifa hili, aweze kurekebisha hali ya uchumi, aweze kurekebisha ile elimu bora ambayo ameiongelea. Nimejipima na nimeona ninaweza. Ila mimi nikichaguliwa kuwa mwenyekiti, na hakikisha nitakuwa mwenyekiti bora na nihakikisha nitakuwa mwenyekiti mkali. Sitakubali kumuonea mtu huruma ambaye anavunja katiba ya chama chetu, kwa sababu katiba ya chama chetu inazungumza wazi kabisa kwamba mwenyekiti ndio msemaji wa mwisho na mwenyekiti ndio msimamizi mkuu, lakini unamkuta mtu anadharau katiba. Na nimeingia katika chama cha CUF kilichotuunganisha si mimi na pamoja na wanachama wenzangu wengi tu kwa ajili ya katiba ya CUF. Sasa nikimwona mtu anaiharibu katiba ya CUF ovyo ovyo, mimi sitaweza kukubaliana naye. Mwenyekiti tulionaye sasa hivi profesa ni mwenyekiti mpole sana ambaye amewalea sana wale watu ambao wamechezea katiba. Kama laiti mimi nitachaguliwa kuwa mwenyekiti, kwa kweli huyo sitakubali eti kupita taratibu au kitu gani, au nimekutana naye kama profesa anavyosema toka mwaka 1973. Mimi hata kama ningekutana naye toka mwaka 1963 hali ingekuwa ngumu, kwa sababu nyumbani kwake maandamano yangekuwa ya kila dakika na ya kila saa kuhakikisha anang'oka. Na wale wote ambao nikichaguliwa mimi kuwa mwenyekiti, nitaiteua kurugenzi yangu. Mtu ambaye nimemteua alafu nikamuona anakwenda kinyume na katiba ya chama, nikimtengua nitaomba atulie. Lakini sasa hivi unakuta watu, profesa kwa upole aliyokuwa nao, kwa huruma aliyokuwa nayo, mtu anakuwa yeye ni mkurugenzi, alafu anatoka hapo anakwenda, profesa ameshamuondoa kwa kutokana na utovu wa nidhamu, lakini mtu anatoka hapo yeye anajiita pembeni akijiendeleza kile cheo cha ukurugenzi, labda wa habari, labda wa nini. Kwa kweli mimi sitakubaliana naye mtu kama huyo.